Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ndiye chaguo lake William Ruto kuwa mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha urais mwezi Agosti mwaka huu. Gachagua aliwapiku viongozi wengine ambao walimpa ushindani mkali katika mchujo uliochukua zaidi ya saa 17 Jumamosi jana. Leila Mohamed ameshinda kutwa nzima katika makazi rasmi ya naibu rais ambapo uteuzi huo wa Rigathi ulitangazwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hata kabla ya kutangazwa rasmi, nafasi aliyotengewa mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua mbele ya jukwaa ilikuwa na ishara kwamba huenda ndiye chaguo lake William Ruto na kundi la Kenya Kwanza ambalo lilishinda kutwa nzima na usiku wa Jumamosi wakijadili suala hilo la ni nani miongoni mwa waliopendekezwa angepokezwa jukumu la kuwa naibu wake Ruto akianza safari yake ya kuwania urais wa nchi.
That good Kenyan, my friend, whom I have worked with, especially on the economic model.
Baada ya kuwashukuru walioteuliwa kuwania nafasi hiyo ya mgombea mwenza wake, William Ruto alisisitiza kwamba uamuzi wake haukuwa rahisi, ila alikuwa na imani kwamba chaguo lake atawajibikia majukumu yanayomkabili kuanzia sasa kuendelea mbele.
He understands people issues. He is passionate about ordinary people. My friend, I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
Alipopokea wito wa kufanya kazi naye Ruto, Rigathi Gachagua alimshukuru Maulana na kiongozi wake kwa kuwa na imani naye na kuahidi kufanya kila awezalo kufanikisha ajenda ya muungano wa Kenya Kwanza.
From the grass-thatched house, I stand here today with more than 30 years of public experience. I have been to and worked in every part of Kenya and understand the challenges that face our people.
Naibu Rais William Ruto sasa anamtaka mgombea mwenza wake katika chama cha UDA Rigathi Gachagua kuongoza kamati maalum inayoangazia suala la uchumi, ambao wanasema ni jambo ambalo liko moyoni mwa kila Mkenya na ndiyo kampeni ambayo watapiga kuhakikisha kwamba suala hilo linaangaziwa kwa kina.
Delivering on the agenda that the robust agenda that we have assigned to the economic team.
Waliopendekezwa kuwa wagombea wenza wake Ruto walimpa kongole Gachagua na kumsihi kuendeleza ajenda ya kuboresha maisha ya kila Mkenya, huku akiitaka serikali ya Ruto ikiwa itachaguliwa kutoa mwelekeo bora kuhusu majukumu rasmi ya naibu wa rais. Na japo Kithure Kindiki hakuwepo, naibu rais William Ruto amesema kwamba yuko tayari kufanya kazi na Gachagua ili kuendeleza ajenda ya chama na kuwahudumia Wakenya. Kindiki alitangazwa kupata nafasi ya pili katika mchujo uliofanyika Jumamosi ambao ulichukua kutwa nzima kupata mwelekeo. Leila Mohamed, NTV.